Yaani kama haujui unachokifanya, $5 ni kubwa sana yani kuipata kwenye market kuliko kwenye physical business. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa mtu ambaye anaitreat forex kama gambling, ndio mwisho wa siku wao wanakuja kusema, nakwambia kama wewe notion yako ni unasema forex it's a easy way of making money. Stop. Na market haicheki na mtu. Market haijui kama wewe ni yatima, market haijui kama wewe hii ni hela yako ya mwisho, market haijui kama hii ni hela yako ya rent. Tunasema kuna natural selection, yani wale the strongest one will survive, the weak one will be eliminated from the system. Kwa majina naitwa Edmund Prosper Karomba, ila anajulikana kama Spencer. Ni mwanafunzi wa chuo mwaka wa tatu wa IFM, ila kwa sasa nimepostpone. Kiufupi, forex nilikuwa introduced na rafiki yangu Edward Prosper Kesi ambaye alijua forex tokea akiwa O level na aliniintroducea kipindi tuko form 5 2019 Kigoma. Naweza sema ni best friend wangu, na kipindi kile yeye alikuwa hajaanza kutrade, ila alikuwa anasoma vitabu kama Forex Bible na vingine. Kipindi tunarudi likizo, nakumbuka alinitumia PDF ya kitabu na nilikisoma, lakini ni kitabu chenye peji nyingi sana, almost 600 plus. Niliishia peji za mwanzoni kabisa, sikuweza kufika mbele kwa sababu vitu vingi vilikuwa ni very complex, vitu vingi ambavyo vilikuwa haviwi applied na kwa sasa hivi, kama vitu vya engulfing, vitu vya harami, vitu ambavyo sasa hivi haviwi introduced sana kwenye market. Kwa by that time niliona kabisa siwezi kupita ile njia kwa sababu kwa wengi waliosoma forex na ambao wana trade forex, wengi sana wamejifunza kwa mentors. Na mentors ni njia, tuseme ni kama shortcut ya kufika pale unapotaka. Kwa sababu gani? Wenyewe wanakupa simplification ya vitu ambavyo wamevisoma wao, wamevistructure kwa miaka kadhaa. Unaona? Kwa ndo nikaja kujoin IFX community 2025. Lakini before hapo nilikuwa naiona IntelligenceFx kipindi kile ilikuwa wanafanya kazi kwenye ghorofa la Sky City. Kipindi kile sikuweza kulipia kwa sababu nilikuwa bado nipo form 6. Nakumbuka by that time ndo nilikuwa namaliza form 6 2021. Kwa sikuweza kujoin kwa kipindi kile na price ilikuwa ni very high. By that time sikuweza kulipia pia. Nimekuja chuo mwaka wa kwanza, rafiki yangu nikawa naendelea kutrade naye, nikawa naendelea kusoma naye, nikawa naendelea kufanya naye analysis, lakini ilikuwa ni ngumu kwa sababu yeye alikuwa anasoma Mbeya, mimi nasoma Dar. Tunakutana likizo ambao ni almost kama wiki mbili, wiki moja, then anarudi Mbeya. Kwa hiyo ilikuwa na ni on and off, na kuwa kwenye trading, mara nyingi nakuwa sipo, mara nyingi nakuwa nipo focus na vitu vingine. Kwa hiyo ikawa hivyo. Na trading nimeanza kuichukulia in serious way 2024, ambao nilinunua kozi kwa mtu, lakini aliishia kunipa vitu ambavyo naweza kusema haviwi applied kwenye financial market kwa sasa hivi. Ni vitu ambavyo hata mimi ningeweza kwenda kusearch YouTube nikavipata kwa uwezo wangu binafsi. Let's say kama demand and supply, resistance and support, vitu ambavyo ni very common kwenye market ambavyo ilikuwa haina haja hata ya kulipia kozi ili niweze nikavisoma vile vitu. Lakini of course nashukuru Mungu niliweza kulipia ile kozi kwa sababu ilinipush. Kama nisingeweza kulipia ile kozi hadi sasa hivi nisingekuwa hapo, kwa sababu niliweza kusoma deep, nilianza kujifunza vitu vingi deep, nikaweza kupata njia, nikaona kabisa I need to find someone ambaye naweza nika rely, nikaona kwamba huyu kweli ni a big deal. Ambao nakumbuka before bootcamp haijawa released kwamba itafanyika, nilimcheki Brother Amrisali na price ilikuwa ni dola 749 ambao ni kama 750 kwa kila kipindi. Ilikuwa ni hela nyingi sana ambao obviously nisingeweza ku afford, ni pesa nyingi sana kwa mwanafunzi. Kipindi hicho nilikuwa second year. Akaniambia kama unaweza ukalipia kwa sababu kuna zipo session unaweza kulipia ukalipia technical then usilipie psychology, ukajifunza technical then baadaye ukiwa vizuri utalipia psychology. Nikasema no, haiwezekani. Rafiki yangu ananiambia ukifanya technical bila kusoma psychology utakuwa umepoteza hela, kwa sababu market forex in general, kitu ambacho kina control traders wengi sana ni psychology. Kwa hiyo nikasema let me stop, nikitafuta hela then nikipata pesa nitakuja kulipia zote kwa pamoja. Kwa kile kipindi sikuweza kulipia, ikanipita hiyo. Ilikuwa ni at the end of 2024 hapo nakumbuka sikuweza kulipia. Lucky enough nakumbuka kuna siku ambao wali introduce the bootcamp, nilikuwa natoka Dar, nilikuwa kwenye basi natoka Dar naenda Mtwara, kuna rafiki yangu nilikuwa naenda kumuona, ni mwanajeshi. Nikaona ile posti kwamba ndo naipromote tutafanya bootcamp itakuwa ni dola 392. Nikasema there's no way inaweza kufanyika hichi kitu, na wamesema posti ambayo itakuwa ni watu participant itakuwa ni watu 25 tu. Watu 25 ni watu wachache sana kwa watu ambao wako serious na watu ambao walikuwa tayari wamesha approach na kujua kwamba gharama ambazo zinatakiwa kulipiwa ni almost half na ile original price. Kwa hiyo nikajua kabisa kwa watu ambao wako serious na wanataka kuwa ku make forex kama ni career yao, lazima watalipia. Na kwa kipindi kile nakumbuka mi bado nachukua boom. Nilikuwa bado sijapata boom kipindi kile, nikasema let me stop kwanza. Boom likitoka, maanake ilikuwa inakuja kutoka double la mwezi wa 11 na mwezi wa kwanza. Nikasema let me stop kwanza. Boom likitoka yote kwa pamoja, unaweza ukaona kwamba wanafunzi wanavyopenda maboom, na boom ni pesa ambayo yani inaisha kwa haraka sana yani. Kwa hiyo mimi nikasema nikipata boom nitalipia hela yote kwa pamoja. Nilikuwa na kama laki hivi, nikasema ngoja nilipie kwanza nichukue seat. Then boom ilipotoka nikachukua hela yangu yote. Yani boom sikuligusa hata 100, nikalipia yote course. Kwa hivyo ndo nikawa nimelipia course, nimerudi kutoka Mtwara, ndo uzuri ukawa imeanza, nikasoma session zote hadi sasa hivi nipo hapa. Hiyo ndo historia yangu kuhusu forex trading. Kitu kingine ambacho ni nasema kwamba forex it's a career kama career nyingine. Kinachohitajika hapa ni focus na seriousness. Kwa sababu gani? Kuna a lot of traders ambao nyuma walikuwepo na walikuwa wana make a huge amount of money, lakini kwa sasa hivi hatuwaoni. Kwa sababu gani? Kila siku mimi mtu ambaye ananifuata kuniuliza au ananiambia nataka unifundishe forex au nataka unielezee how does financial market work, namuuliza kwanza kitu kimoja. Wewe unataka nini kwenye maisha yako? Unaona, kwa sababu watu wengi wanakuja kwenye forex wanakuambia I need freedom. Mtu anajua kwamba freedom ya huku unaamka, unakaa kwenye PC, umemaliza, lakini hujui kwamba unatakiwa structure kama ufanye journaling kwamba unajua leo nitaamka labda saa 1. Nitaamka saa 1, nitafanya analysis hadi saa ngapi, nitamaliza hichi, nitaingia kwenye hichi. Kwa maisha yako yanakuwa ni very structured. Tofauti na ile mtu ambaye hajui, anasema mimi nataka forex kwa sababu ya freedom. Yeye mindset yake anakwambia nitake kuamka kwa muda wote, niende sehemu yote, nifanye forex, naweza nikawa let's say Dubai nikafanya, nikawa Tanzania nikafanya, lakini ukimuuliza why, kwa nini, hiyo ndio inakuwa reason yake. Kwa mtu ambaye let's say anafikiria hivyo, na ni wengi ambao wanafikiria hivyo, wengi ambao wanakuja kwenye financial market, cha kwanza inakuwa ni pesa, cha pili ni freedom. Kwa mtu kama wewe, mimi nawaambia kabisa, and there is no way unaweza uka make forex kama you are not serious. Na ukiwa serious, lazima business yote utaipa structure kwamba nitaanzia point A, nitamalizia point B, nitaishia point C. Kwa forex is a business kama business nyingine, na kila business inahitaji structure, inahitaji strategy, the way una approach market, the way una approach customer kama kwenye physical business ndo the same way unavyokuwa unaiona forex. Kwa mtu ambaye anaitreat forex as the business ndo mwisho siku anakuja kuwa profitable. Kwa mtu ambaye anaitreat forex kama gambling, ndo mwisho siku wao wanakuja kusema forex is a gambling, kwa sababu ndo hivyo, huku utaingiza hela zako, no one will stop you. Wewe ndo mwenye maamuzi yako, wewe you are your own boss, kwamba wewe utasema nime deposit $100, ni $100 nitatrade bila stop loss, nime deposit $100, $100 nitatrade kwa risk kubwa. Kwa hakuna mtu wa kukustopisha kwa sababu wewe mwenyewe ndo your own boss. Kitu kingine ni kuhusu forex, kuhusu pesa, kwamba watu wengi wanaingia kwenye forex, aim yao ya kwanza wanasema it's a easy way ya ku make money. Nakwambia kama wewe notion yako ni unasema forex it's a easy way of making money, stop. Acha kabisa hicho kitu, kwa sababu forex naweza kusema ni easy way ya kupoteza hela kuliko easy way ya kumake money. Kupata $5 kwenye market ni ngumu sana kuliko kupata $5 kwenye physical business. Yaani kama haujui unachokifanya, $5 ni kubwa sana yani kuipata kwenye market kuliko kwenye physical business. Kwa nini nakwambia hivyo? Huku yani wewe ndo unajua utaingia wapi, utatoka wapi. Na market haicheki na mtu. Market haijui kama wewe ni yatima, market haijui kama wewe hii ni hela yako ya mwisho, market haijui kama hii ni hela yako ya rent. Itakutreat the way unavyoitreat. Kwa kama unaona forex it's a easy way ya kumake money, Nakwambia tena, stop. Find a knowledge kabla hujapata hiyo perception kwamba forex it's a easy way of making money. Kitu kingine nachoweza kusema, vijana wengi sana Tanzania na Africa in general ukia mtu kumwambia like na trade forex, nakwambia it's a scam au ni short term profit utapata, then utaingia kwenye drawdown kwa muda mrefu. Lakini hiyo it's a way ambayo forex imekuwa introduced Tanzania na Africa in general. Kwa sababu gani? Kwa sababu vijana wengi wa Tanzania walijaribu, walisema ile generation ya nyuma walijaribu wakafanya hivyo, mwisho wa siku hawakuweza kumanage na hawakuweza kumanage the way wanafanya mambo yao. Watu ambao walikuwa wanaangalia nyuma, kwa sababu walikuwa ni public figure wakubwa sana, watu wanakuja kuuliza. Kwa mfano, sitataja kwa majina, walikuwa na wakubwa sana, walikuwa wana ofisi PSSF complex pale, wengine walikuwa yani their life was pretty much yani mazuri yani, lakini leo hii hawaonekani. Mtu anakuuliza kama sio scam, kwa nini mtu X akuwepo? Kama sio utapeli, kwa nini mtu fulani sasa hivi haonekani, lakini zamani alikuwa anaonekana ndo big figure? The way una control trade zako, the way una control lifestyle yako ya nje, ndo the way ambavyo forex itakutreat wewe. Unaona? Kwa mfano, market ni sehemu ambayo ukiwa una knowledge utapata pesa nyingi sana, lakini market ina change. Yani mtu ambaye alikuwa na trade 2015 na mtu ambaye trade 2025, kuna gap ya miaka 10 hapo. Hawezi kutumia strategy zile zile. Strategy zikawa ilikuwa inaweki kwa kipindi kile, lakini kwa sasa hivi haiweki. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa hataki kujifunza kila siku, obvious lazima market itamtoa. Tunasema kuna natural selection, yani wale the strongest one will survive, the weak one will be eliminated from the system. Kwa hivyo kama wewe unaona kabisa mtu fulani alikuwepo mwanzo alikuwa ni the public figure, sasa hivi haonekani. Kwa hiyo jua kabisa there is a changes ambazo kwenye market zinatokea, ambapo kwa sasa hivi obvious mtu alishindwa kuadapt, ambao market ikamfanyia natural selection. Kwa hiyo kitu kama hicho. Kingine sema treat forex as your business, itakutreat na wewe kama boss. Kwa nini nasema hivyo? Yaani kuna watu, mtu anaingia kwenye trade, let's say, hajui ana malengo gani na hiyo trade. Let's say mtu ametake trade ya pips, let's say imefika hadi pips 200, lakini hajui kwamba nitatoka wapi, hajui kwamba point gani ikifika it's my point labda ya ku take profit, then nitoke kwenye market. Mtu ashakuwa na ile notion kwamba yeye ni day trader, yeye anajua yeye ata hold. Kwa yani mimi huwa naambia marafiki zangu ambao nina trade nao, cha kwanza trade to withdraw. Yani wewe trade lengo kubwa ni ku withdraw, kwa sababu kuna mtu ana deposit kila siku. Mimi kuna watu nawajua tokea mwaka huu umeanza, mtu ana deposit dola 100, ukija kupiga mahesabu karibia dola 1500. Lakini nawaambia hii hela mfano ungeenda kuiweka kuinvest kwenye physical business, hujui ingekuwa ni hela kubwa sana, ingeweza kuchange your life. Lakini mtu anakuwa hajui hicho kitu. Kwa anakuwa ana profit, ana hold muda mrefu, ikifika zinamtoa, zinafanya reversal. Kwa hiyo mimi kitu cha kwanza nawaambia kabisa, trade to withdraw. Unaona? Cha pili nawaambia yani don't let your losses run for a long time. Yani ukiona kabisa it might happen sometimes, umeingia kwenye trade, baadaye unakuja kufanya analysis upya, mpaka vile nilikosea hapa, mpaka nilikosea. Wanakuwa ana trade kwa hopes kwamba hii itafika, ita reverse, itaendelea na my TP ilipokuwa nimepanga. Lakini ukishajua hivyo kabisa kabisa, yani don't hold losses for a long time, unajua kabisa okay, yeah, kweli hapa nilikosea, let me push out of this market, then nitakuja kufanya kitu kingine. Kwa hivyo, alafu kitu kingine nasema let profit run for a long time, kwamba ukishajua hii kuna zile setup kabisa unajua hii kweli ni my ace setup, yani hii kweli ndio yenyewe, yani it's either hii ndio initoe au hii ndio hivyo, kwa sababu inatokea hivyo. Yani kuna siku unaweza ukapata setup ambayo kweli kabisa imeshiba, like yani kila confluence inakuonyesha this is your A list setup. Kwa hiyo ukishaona una setup kama hiyo, mimi huwa naambia marafiki zangu don't be greedy, yani acha, yani usiwe na ile pupa like imefika sehemu fulani umeona hela, no, yani let your profit run for a long time kama you are sure kwamba this is the way kweli itafikia kwenye TP yako.
Ni levels gani ambazo sasa hivi nasema nimefikia au na feel proud kwamba nimezipata tokea nitoke kwenye bootcamp ambao tulimaliza mwezi wa pili hadi sasa hivi? Before kwanza, mimi nilikuwa sijawahi ku execute yani the live account before sijajoin IFX, kwa sababu mimi ni mtu ambaye ni very persuasive, yani sipendi nipoteze hela kirahisi, yani nahitaji mtu ani convince like this is the way, then invest my money. Kwa nilikuwa sijawahi ku execute the live account. By the first time nimeanza, nilichukua Prop firm account mara ya kwanza ilikuwa ya 5K. Nimeitrade sasa hivi nishapita phase 1. Juzi nimechukua prop firm account mbili tena, sasa hivi ziko zote phase 1, lakini ipo kwenye percent 5% na live account pia, ambapo live account nisha withdraw kama 5 time consecutive. Kwa hiyo yani it's a way kwamba nasema I feel proud na siwezi kusema I can't regret, kwa sababu hii nafasi ndio imenipa exposure kubwa kwenye financial market, imenipa the high knowledge ambayo sasa hivi naona kabisa it's paying me back. Yani ile hela ambayo nimelipia, hata sasa hivi wakiniambia you have to pay double, naweza nikalipia kwa sababu naona kabisa yani it's worth it, yani it's worth it kabisa. Kwa siwezi kusema yani I regret, nasema kabisa yani 100% I feel proud kuwepo kwenye IFX community kwa sababu inanilipa yani. Kwa any investment ambayo unafanya lazima mwisho wa siku kutakuwa kuna return on investment. Sasa hivi nafanya return on my investment. Kwa nini nimepostpone au ni kitu gani kilinipelekea nipostpone? Cha kwanza naweza kusema kama nilivyosema mwanzo, mimi I'm very persuasive. Yani siwezi kufanya kitu bila kukusanya data, kukusanya detail ambazo mimi nataka. Before mimi sija postpone chuo, niliandika kabisa my detail part A na part B kwamba nisipo postpone itakuwaje na nikipostpone itakuwaje, na nikaweka draft kwamba kama nikipostpone ni draw nilifanya pesa draw nzuri, kama nikipostpone nitakuwa na kiasi fulani cha pesa, kama nisipopostpone nitakuwa na kiasi fulani cha pesa. Nikaona kabisa yani all my reasons zina lie kwenye kupostpone. My reasons zilikuwaje? Cha kwanza niliangalia mimi napenda lifestyle ambayo kila nikiangalia naona kabisa mwisho wa siku nikiwa employer siwezi kufikia. Kwa sababu gani? Siku moja nimekaa nikafikiria average mtu ambaye amemaliza chuo akaenda kupata kazi analipwa let's say milioni 1 ambayo ni average. Milioni 1, mimi nina mkopo. Toa hela ya mkopo 15%. Uje kutoa bima NHIF, uje utoa PAYE, uje utoe PSSA, yani PSSF na hivyo hivyo vitu vingine. Kwa unakuta take home yako let's say inakuwa ni 500,000. 500,000, mimi ni mwanaume. I have my family, I need to take care of my mom. I need to take care of my sibling, unaona? Nahitaji yani bado pia nina girlfriend, unaona? I have yani kuna girlfriend allowance. Kwa nikaona kabisa this is not the way nahitaji kuwa kama mimi. Ila mimi nilikusanya reasons zangu na mimi nikaona kabisa I have audacity ya kucontrol na kufanya kitu ambacho ninakitaka. Ila kitu kimoja ambacho mimi naweza nikasema hapo, mimi maisha yangu yote sijawahi kuwa a quitter, yani sijawahi kuquit kitu chochote ambacho ninaanza. Nimequit sasa hivi, nimepostpone, lakini I'm sure lazima nitarudi chuo nitamaliza degree. Yani hicho kitu ambacho nimeshakiweka kwenye my mind kwamba ipo siku nitarudi chuo na nitamaliza, kwa sababu nimepostpone semester 1 third year. Kwa hiyo unaona it was like yani miezi 4 kumaliza. Kwa hiyo nasema kabisa yani lazima nitarudi chuo na nitamaliza. Okay, swala pili, kwa mtu ambaye anataka kupostpone chuo au anafikiria kupostpone chuo, cha kwanza ninataka kumshauri hivi, hakuna sababu kama hujafanya research ukataka upostpone chuo moja kwa moja. Kwa sababu gani? Sio kila mtu, yani kwenye public tunaona image ambazo watu wamefanikiwa, hatuonyeshwi the side ambao watu wamefail. Kuna watu wengi sana ambao wamepostpone, lakini ukiangalia mtu okay, nilipostpone nikaanza kufanya trading au nilipostpone nikaenda nikafanya business physical. Okay, umerudisha investment gani kwa kile ambacho ulikifanya? Mtu anakuwa hana data kamili, au hata kama anazo zinakuwa ni negative. Lakini ukimuuliza kwa nini ulipostpone au kwa nini uliacha chuo from the From the first place anakwambia kwa sababu nilikuwa sina muda, labda chuo, labda nilikuwa nini, chuo kinanibana nisifanye vitu vingine. Naambia mbona yani it's easy, yani unaweza ukasoma chuo ukafanya vitu vingine. Unaona, mimi I'm very, yani sijisifii ila I'm very brilliant, mimi nina akili sana. Yani chuo mimi yani score it's, yani ni nzuri, lakini mwisho wa siku wewe unataka nini kwenye maisha yako? Kama wewe tokea ukiwa unajua kabisa mimi nitamaliza, nitaajiriwa, au let's say kuna ndugu zangu wana kampuni nitazifanya, it's okay, fanya, it's depend na wewe unataka nini kwenye maisha yako. Lakini kama una evaluate unaona kabisa your life haiwezi kuwa kufikiwa na mshahara ambao unatolewa na serikali au private sector, find another way. Ila still unaweza ukawa ni forex trader na ukawa unafanya professional career nyingine na ukawa bado unaweza kumaintain, kwa sababu pia kuna watu tunao kwenye community, watu ni madaktari lakini bado ana trade, mtu ni mwalimu lakini bado ana trade, watu wengine ya kwa hivyo, yani you can do anything. Yani cha msingi tu ni kumaintain muda, kupanga ratiba zako, kujua structure yako ya business inakuwaje, kujua structure yako ya kazi inakuwaje. As long as you are serious in your life, kila kitu kinawezekana. Okay, swali, nimepostpone chuo. Je, kwangu forex ni plan A au ni plan B? Naweza nikasema kama nilivyosema tokea mwanzo, nilianalyze sababu zangu na nikaona kabisa mshahara hauwezi kunitosha. Na ukiangalia elimu, education system ya dunia nzima, sio Tanzania tu, inatengeneza waajiriwa, ambao mimi kwangu it's not the way nataka mimi kwangu. Kwa mimi hata kama nikisema nirudi chuo, sitarudi kwa sababu ya kuchukua cheti nikaenda kutafuta kazi kwa mtu. Nitachukua chuo nikiweke ndani kwenye makabati kwa sababu ya CV, kwamba let's say mwisho wa siku nitakuja kwa baba, mtoto wangu lazima atajua baba alipita ABC. Kwa hiyo nitamuonyesha I have this one, ni certificate nimepita chuo. Kwa hivyo kwangu ni privilege kwamba nimepata nafasi ya kupita hadi chuo, kwa sababu mimi sijawahi kusema kwamba education is not the way. Elimu ina umuhimu sana. Nisingekuwa hapa nilipo kama nisingekuwa na elimu. Kwa hiyo kwangu elimu is not, yani kwangu is not priority kwa sasa hivi, na forex ni plan A kwangu. Naweza kusema ndo dead or live. Kwa hiyo sina any other business ukiachana let's say kwa sababu pia nauza viatu. Ukiachana na kutoka nyumbani, Kariakoo, then to my desk, sina kitu kingine ambacho naweza sema kinanipa distraction. Kwa ni vitu viwili tu, Kariakoo na kurudi kwenye desk yangu. Kwa yeah, naweza nika conclude hivyo. Nilisurvive vipi kwenye process ya kuacha chuo hadi sasa hivi hapa? Mimi before sijaanza hata chuo first year, niliingia kwenye business ya kuuza viatu ambayo hadi sasa hivi ninafanya, ambao naweza kusema hata kama forex isipo work, kwa sababu pia kuna losses, kuna muda unakuwa una losing streak, kwa hiyo hauwezi kudepend kwa forex 100%, na inanilisha na inanifanya vitu vingine ambavyo ni muhimu kwangu. Kwa before hata sija quit nilikuwa nafanya hicho kitu, na kuna baadhi watu chuo walikuwa wanajua mimi nina duka, wanajua sasa nina duka kubwa, lakini kumbe sina hata duka. Ambao ukipiga mahesabu kwa mwezi naweza nikauza like 20 to 30 pairs. Ukipiga mahesabu hela ambayo inaikata ambayo ni ya kwangu inaweza ikanilisha, nika control my life. Kwa the pressure is kwamba sio kubwa, kwamba let's say forex isipo work kwa mwezi huu au kwa wiki hii nitaishije. Kwangu mimi pressure sio kubwa kwa sababu tayari nina a structure behind ambayo inaweza ikani control, ambayo inaweza ikanipa pesa tofauti na forex. Naweza nikafanya business ikaendelea vizuri na still nikaendelea na forex. Kwa mtu ambaye labda anataka kupostpone lakini anajua kabisa yeye anakuja atakuwa tuseme ni full time trader, yani hana kitu kingine cha kufanya apart na forex. Mimi sikushauri hivyo kwa sababu Afrika na wazazi wengi in general hawawezi kukuelewa kwamba unaacha chuo ambacho ukipiga mahesabu ni karibia miaka 17 umesoma tokea nursery hadi sasa hivi ulipo, unakuja kuacha chuo. Hawezi yani it's not illogical kwamba nimetumia hela nyingi kukusomesha, Alafu unafika yani the deadline ndo unataka uache chuo. Hamna mzazi ambaye anaweza kukuelewa. Yani ni very difficult unless uwe na point ambazo ni very strong, na sijui ni point gani hizo. Hakuna mzazi anaweza kukuelewa. Unaona? Kwa kama unataka kuacha chuo na unajua sasa una depend 100% kwa mzazi wako, don't, usifanye hicho kitu, usijaribu. Usijaribu kabisa. Kwa nini nakwambia hivyo? Lazima itatokea conflict kubwa sana kati yako na wazazi wako. Na mwisho wa siku utakuwa una trade kwa pressure, una trade unawaza kabisa hapa natakiwa sina hela ya kula hapa jioni. Kwa hiyo hapa na force $20. Ukiforce $20 unapoteza $100. Kwa hiyo kama yani hauna any other issue ya kufanya apart from forex na unataka kuquit chuo, stop. Tulia umalize, miaka 3 sio mingi, miaka 3 sio mingi kabisa. You can still do your thing na bado ukafanya forex. Yeah. Nilianza vipi kuuza viatu hadi sasa hivi hapa? Mimi tokea nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana viatu. Nakumbuka nikiwa kama darasa la 6 hivi mzee alininunulia Converse. Kipindi kile zilikuwa ni very popular, ndio kiatu ambacho kilikuwa ni very popular. Kwa hiyo mimi tokea mdogo nimekuwa na mapenzi ya kuuza viatu. Na nilivyokuwa form 6 kuna rafiki yangu ambaye sasa hivi anauza simu na ana duka la simu. Ndio nilikuwa ni rafiki yangu sana, maana mimi kwetu ni Mwanza. Nilikuwa niko naye tuition. Akawa ananiambia kuhusu simu, anaelezea kuhusu simu kwamba simu ina hela like return sijui piece moja unaweza ukapata like sijui 30,000, 50,000, lakini mimi yani sikuwa interested kwa sababu mimi kitu ambacho najua tokea zamani napenda ni viatu, unaona? Na kitu ambacho mimi najisifia kwamba nikifanya kitu ambacho nakipenda huwa nafanya 100%, unaona? Kwa hiyo nimekuja chuo it was easy kwa sababu brother yangu alikuwa ana duka tayari Kariakoo, unaona? Ilikuwa ni small, yani tunasema goli, ilikuwa ni goli kidogo kwa kipindi kile. Sasa hivi ana duka kubwa. Kwa hiyo ikawa ni very very easy kwangu. Nikaja nikafungua Instagram account, nikawa nafanya sponsorship hivyo Kicks by Spencer ikawa ndo global, like mtu yote akitaka viatu na deliver on time, ikawa nafanya in discipline. Nikitoka chuo najua kabisa point ya kwanza nikitoka chuo, nikitoka chuo napanda bajaji chuo naenda Kariakoo moja kwa moja. Ikawa ndo point yangu. Kwa mimi naweza kusema ile first year, yani nimetumia muda mwingi sana kukaa ndani, yani ghetto, kuliko Kariakoo. Yani Kariakoo nimekuwa sana. Yani kuna point ilikuwa nafika, yani chuo kuna kipindi afu unakuta brother ameniachia duka yani. Kwa hiyo siwezi yani kuacha duka nikaenda chuo, unaona. Kwa naambia mtu like yani nisaidie, cover my name, nisaidie hivyo kwa nifanye hivi kitu. Kwa yani niseme I know a lot of things kupitia brother yani. Yani ninajua vitu vingi sana like how to handle wateja, how to, yani kuna watu mfano Kariakoo mtu unakuta hana hela kwa sababu business ina ups and down, unakuta hana hela lakini kuna masuppliers Kariakoo, kuna watu wana hela yani Waarabu sana sana, uko wana hela sana. Like unaweza ukawa huna hela lakini unachukua mzigo kwa credit, anakaa nao hata miezi miwili, anakuwa analipa kwa nusu nusu. Kwa hivyo yani imenisaidia yani kufunguka yani brain, kujua like kipi yani natakiwa nifanye kwenye business, like changamoto gani. Okay, swali la pili, nawezaje kuhandle wateja na vitu vingine kwenye biashara na forex? Like kitu ambacho mimi huwa nahakikisha sana yani kwenye maisha yangu yote ambacho nimejifunza, sell the quality price. Yani ukiuza kitu quality, obviously mtu hawezi kuja kukusumbua unless sasa wewe ni chizi. Ukiuza kitu quality, yani return ni yani haiwezekani. Na biashara mfano kiatu, utauza kiatu, mtu atakurudishaje return kwamba kimechanika au vipi yani? Yani kitu ambacho ni ngumu, tofauti na simu. Simu ukiuza leo, kesho upo Oysterbay polisi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni tofauti. Mimi ndo pia ni kitu ambacho kilinifanya nichague viatu over simu au laptop. Yani return za simu sasa zikakufanya ukapotea. Yani kuna watu Kariakoo hawajulikani kabisa walikuwa na maduka makubwa, lakini return zimefanya hadi wamefunga maduka. Kwa hiyo unaona, kwa kwenye viatu, alafu mimi ukizingatia kipindi nilikuwa nasoma, nilikuwa chuo, kwa niona sasa hamna distraction, yani nilikuwa hamna distraction kwamba ukiuza kiatu, okay, it's quality, umempelekea mteja delivering, amekikagua, okay, ni ngozi, amekuwa certified, amekichukua, okay, it's fine. Kwa there is no return. Hapo hamna issue, yani niseme utasumbuana naye sasa hapo unless huyo ni vitu vingine sasa.
Biashara ninayofanya physical ambao kuuza viatu inanitolea pressure au kuniongezea pressure kwenye financial market? Naweza kusema asilimia kubwa sana inanisaidia kunitolea pressure na kunifanya psychology yangu iwe vizuri. Kwa nini? Kwa sababu hata nikiingia kwenye market najua sina pressure kwamba nitafute dola 20 wakati nakuwa tayari na have another income ambayo itaweza kunisaidia labda kwa wiki mbili tatu. Kwa nakuwa na trade like kwa mindset nzuri, yani clear mindset. Najua kabisa sina pressure, sina rush ya kutafuta hela kwenye market, sina rush ya kuchase nini entry, sina rush ya kufanya maamuzi kwa pupa. Kwa inanisaidia, naweza kusema 100% inanisaidia sana. Yeah, kama ningekuwa sina this kitu ninachokifanya apart from forex, ingekuwa inanifanya niwe nafanya maamuzi ya rush, ingekuwa inanifanya niwe nafanya maamuzi ambayo sio, yani hayana uzito, ambayo ingenipelekea obvious kupoteza yani kupata loss. Kwa inanisaidia 100%, naweza kusema hivyo. Kwa kufinalize naweza nikasema, kwa sababu mimi naweza nikajitumia kama mfano wa watu ambao wanataka kupostpone chuo, na kuna sema kuna nini, kuna very a big mass ya wanafunzi wa chuo kupostpone chuo kwa sababu ya forex. Yani kwamba like mtu akishajua forex anataka kupostpone chuo. Kwa hiyo mimi kwa my suggestion ni kwamba before haujafanya kitu chochote kile, jua kuna merits na kuna disadvantage, kwamba unaenda kufanya kitu A, jua kabisa kuna kitu kitaku affect positive na kuna kitu kitaku affect negative. Kwa sababu gani? Unakuta mtu umepostpone chuo au unataka kupostpone chuo, lakini hauna any other income ambayo itakusaidia kimaisha yako. Unakuta unamtegemea mzazi. Okay, umetokea labda vitu vimefeli ambao kwenye forex ambayo ilikuwa ndo plan A yako, utafanyaje? Inakuwa ni ngumu yani. Kwa before hujafanya maamuzi yoyote like ya kuquit chuo, ya kuquit kazi yako let's say, au kuquit chochote kile, kuwa 100% kwenye forex umekuwa committed, fikiria kwanza, je, kitu ambacho naweza kukifanya I can handle, yani losses, kwa sababu losses zipo. I can handle external pressure ya wazazi, ya marafiki na watu wengine, kwa sababu mwisho wa siku mtu anayequit chuo anaonekana ni failure kwenye mindset ya watu wengi. Atakwambia amedisco, au unasikia ndio story itakayokuwa, atakwambia chuo kimemshinda, sijui like ameingia kwenye upombe, sijui nini. Yani ndo perceptions za watu wengi kwamba akisikia mtu tu amequit chuo, yani ana conclude tayari, ah, yule ni failure bwana, anazunguka tu amedisco yule bwana. Kwa hiyo wewe jiulize, je, utaweza kuhandle hiyo pressure kutoka kwa wazazi wako? Utaweza kuhandle hiyo pressure kutoka kwa marafiki zako? Utaweza kuhandle pressure kwenye society nzima? Kwa kama unaona kabisa you are not, yani hauna audacity ya kuhandle hivyo vitu, tulia, maliza chuo. Forex itakuwepo, financial market itakuwepo, ilikuwepo miaka ya nyuma, ili itakuwepo miaka ya mbele. Kwa market ipo kwa ajili yako. Fanya maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi kwako, yatakuwa sahihi kwa watu wanaokuzunguka, yatakuwa sahihi kwa familia yako. Usifanye maamuzi kwa sababu mtu fulani amefanya. Usifanye maamuzi kwa sababu umesikia mimi nimesema. Usifanye maamuzi kwa sababu umeona watu wasio wanaoquit ndo wanafanikiwa. Usifanye maamuzi hivyo. Don't rush. Market ipo. Still utapata muda wa kufanya unachokitaka. Kwa maliza, fanya unachokifanya kwa sasa, then Mungu atakusaidia utafika unapopataka.